Wa Somalia na farasi, akapitia upande wa Mlima Kenya, akaingia hapo Laikipia. Na hii nchi sasa inaweza kutoa chakula. Reli mmejenga, lakini reli huwa tunasema mtu yeyote ambaye anakuja hapa ekari 10,000 bure na wafanyikazi wa Afrika. Akaenda kule Ulaya, kule Cape Town, Kimberley, Johannesburg, kule akapata mashamba ya wazungu wenzao. Sasa wale wakakubali mara moja kusikia ati tutapata shamba huko bure na wafanyikazi wa bure, akaja hapa. Ndio wakasettle hapa katika eneo hizi zote ambayo Delamere alikuwa ameteua. Delamere mwenyewe alikuwa na shamba eka 250,000, mnajua. Sasa ikawa watu wetu wanachukuliwa na kwenda pale kufanya kazi kama mapagazi ya wazungu. Wengine kama Masai walitolewa kule Laikipia kupita hapa Naivasha, waliwacha hapo korido ya maili 10. Ati Masai wapite hapo na ile shenzi ng'ombe yao wakielekea upande ile ya Narok na Kajiado, walitolewa hapa. Sasa watu wetu wakawa ni kama mapagazi katika nchi yao kwa muda hizo zote. Ndio watu wengine wakasema haiwezekani, sisi tutapigana. Ndio watu wakaanza hii vita ya kupigana na mzungu. Na mzungu alikuwa na makombora kwa kishujaa mpaka uhuru ukapatikana. Hawa watu kama ingekuwa Ulaya, kule Ulaya wale wazungu ambao walishiriki katika vita ya pili ya ulimwengu mpaka sasa ambao bado wako hai wanapata allowance, pesa mpaka kifo chao. Hawa watu natakikana, sio ati nangoja mpaka mtu akufe ndio sasa serikali inachukua gharama yake. Wangekuwa wanapata mshahara kila mwezi kwa mwezi mpaka wakufe hao watu. Maana yake walifanya kazi kubwa ya ukombozi wa taifa letu. Sasa huyu mzee, sababu gani mimi naheshimu huyu mzee? Katika mazishi ya Mama Mukami Kimathi alituambia sisi ya kwamba yeye na wengine walikuwa na Kimathi kule Kamiti, na wanajua pale Kimathi alizikwa. Wao ndio walienda walichimba kaburi wakazika Kimathi pale. Akasema yuko tayari kwanza kuonyesha pale ambapo walizika Kimathi ili mabaki yake ifukuliwe, itolewe pale, ijizikwe pahali ambaye sasa ameenda. Kama ingekuwa mimi, wiki hii ambayo ilifuata tungekuwa naye kule Kamiti. Hapo manake wewe unasema wewe ni mtoto wa mamao, hao tambua wao wa Kamiti. Mimi nitaenda na wewe, mimi nimeshakaa Kamiti, wewe hujakaa. Ambayo inatakikana ilipwe. Sasa kila nchi iwe inakuanga na shida yake. Kuna nchi ambayo haina shida. Uzalendo ni wale wote ambao wanaweza Kuzungumza na kutatua shida zao. Hakuna mwenda wazimu na shida. Wanaenda kwa barabara tuko bado kuna shida. Ndio sababu watu ukienda kule Ufaransa watu kwa barabara, kule Senegal. Sasa Riggy G, hakuna ubaya ya watu kuzungumza. Wacha watu wazungumze. Hata kama wewe hutaki kusikia maneno yangu, lakini sikiza tu. Na tena mimi nataka kuambia usiwe na wasiwasi. Sisi hatutaki nusu mkate. Mkate gani? Nusu mkate gani? Mimi sitaki waziri mkuu. Yale yote mimi nishakuwa. Mimi sina haja. Kwa hivyo wewe kaa pole pole, usiseme ati oh, sisi hatutaki, wanataka mtu mkati, ameongea na Ruto. Nini? Mimi nilikutana na Ruto lini? Mimi nimesema yale tuko na maneno swala nyeti nataka yatatuliwe. Na hata hao watu ukiwauliza watakwambia wewe. Tulipokuwa tunaongea na wao wakati wa BBI, walikuwa nasema one man, one vote, one shilling. Na hiyo utakuuliza hao watu Wakenya wazungumze wajulikane. Wengine wanasema one man, one kilometer na kadhalika. Lakini tutapata suluhu hapo katikati. Tukiwa pamoja kama Wakenya wazalendo tutaweza kutatua shida zetu. Ile kitu ambayo tuwache, polisi waache kupiga watu wetu na risasi. Hiyo unaumiza maisha ya mtu ambaye ni Mkenya kama wewe. Kenya ni sisi zote pamoja. Kama tungeungana pamoja kama Wakenya, uhuru haingepatikana. Jaramogi alisema Jomo Kenyatta and all those detained with him were and are the true leaders. And without Kenyatta, there will be no freedom in Kenya. Jaramogi alikuwa Mjaluo, Kenyatta ni Mkikuyu. Wajaluo na Wakikuyu walikuja pamoja kuleta uhuru, ndugu yangu. Kwa hivyo ubaguzi ya kikabila ambayo mnajaribu kuleta hapa, mwache hiyo. Kenya ni moja, sisi zote ni Wakenya, na ukifanya pamoja Kenya itainuka. Na hiyo ndio hao jamaa walikuwa wanapigania uhuru ya Kenya pamoja. Hiyo ndio mimi nasema tufanye pamoja, tuko tayari. Azimio iko tayari kuongea. Wacha Kimani Ichung'wah ongee na Kalonzo. Na huyo kaa kando, Ruto kae kando, Raila kae kando. Mungu aweke mzee wetu pahali pema peponi. Asante.
Asante, asante Raila Amolo Odinga. Sasa let me take this opportunity now to welcome our governor, Bwana Badilisha, tafadhali.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic, the former Prime Minister, Raila Odinga, Member of Parliament, Senator, Mama County, our Speaker is here, na pia tuko na wale viongozi wa Mau Mau wako hapa. Naona Captain Juma na Major, Major Waga Gashefu, Major Gashefu, na kweli huyu ni Major kabisa. Naona wale viongozi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ekae mutarenda kugosha Mwathani. Your Excellency, leo imekuwa ni siku nzuri ambaye watu naona hata wale wameongea hapa wameongea kwa ile roho ya kushikana na kusema kitu kimoja. Kabla sijaendelea, naona mwenzangu hako hapa, my deputy, anaweza kuja asalimie tu, alafu
Asante sana, Governor. Your Excellency, the Deputy President of this country, Right Honorable Raila, members of the Assembly.